Makumi ya waumini wa zamani wa kanisa la Synagogue Church of All Nations, watano wakiwa ni raia wa Uingereza, wamezungumzia ukatili ikiwa ni pamoja na ubakaji na utoaji mimba kwa lazima uliofanywa na marehemu TB Joshua wa Nigeria. Shadrack Mwansasu na taarifa zaidi.
Madai ya unyanyasaji katika eneo la siri la Lagos yanachukua takriban miaka 20. Akizungumza na BBC, Jessica Kaimu kutoka Namibia amesema masaibu yake katika kanisa hilo yalidumu kwa zaidi ya miaka 5.
Over the years, the abuse, the rape, too much, People tried to expose him, but nobody would listen.
Kwa miaka mingi unyanyasaji, ubakaji ulikuwa ni mwingi sana. Watu walijaribu kuzungumza ili kumfichua, lakini hakuna aliyesikiliza.
Kanisa la Synagogue Church of All Nations halikujibu madai hayo, lakini lilisema madai ya hapo awali hayana msingi. TB Joshua aliyefariki mwaka 2021 alikuwa ni mhubiri na mwinjilisti mwenye mvuto mzuri na mwenye mafanikio makubwa ambaye alikuwa na wafuasi wengi duniani. Watu kadhaa walijionea matukio ya ukatili wa kimwili au mateso yaliyofanywa na Joshua, ikiwa ni pamoja na matukio ya unyanyasaji wa watoto na watu kuchapwa viboko na kufungwa minyororo. Wanawake wengi wanasema walinajisiwa na Joshua, walibakwa mara kwa mara kwa miaka mingi ndani ya boma na madai mengi ya kutoa mimba kwa lazima ndani ya kanisa, akiwemo mwanamke mmoja ambaye anasema aliachishwa kazi mara tano. Akaunti nyingi za mtu mmoja mmoja zinaeleza jinsi Joshua alivyogushi uponyaji wa miujiza ambao ulitangazwa kwa mamilioni ya watu duniani kote. Mmoja wa waathiriwa, mwanamke wa Uingereza aliyefahamika kwa jina la Ray, alikuwa na umri wa miaka 21. Aliacha shahada yake katika chuo kikuu cha Brighton mwaka 2002 na kuandikishwa katika kanisa. Alitumia miaka 12 iliyofuata kama mmoja ya wale walioitwa wanafunzi wa Joshua huko Lagos.
Taarifa yake Shadrack Mwansasu. Na sasa tunaelekea moja kwa moja viwanjani naye huyo huyo Shadrack Mwansasu.